Wafanya biashara wanaofanya shughuli zao katika soko kuu jijini Mwanza wameanza kuondoka kupisha ujenzi wa soko jipya. Kamera yetu imeshuhudia wafanyabiashara hao wakibomoa na kuondosha baadhi ya mali hasa milango, tayari kwa kupeleka eneo mahususi lililopangwa kwa muda. Jonas Mgisha ni afisa mtendaji wa kata ya Pamba ambaye anawasihi wafanyabiashara kuondoka kwa amani na kutoondosha vitu ambavyo hawajaelekezwa kuondoa kama mabati, huku akiwataka wafanyabiashara ndogo ndogo kuwa na subira hadi hapo watakapoelekezwa mahala pa kuelekea.
Bati lolote lisiondolewe kwenye eneo la soko, ila watoe milango kwa ajili ya kuwasaidia kwenye milango yao, na ndio maana unaona wanatoa milango bila mtu kuwabuguzi. Kwa hiyo niombe chonde chonde, wafanyabiashara wote wenye soko kuu mtoke kwa amani, bila kelele na bila buguzi. Lakini kwa wafanyabiashara dogo kama wajasiriamali, juzi kulikuwa na kikao cha machinga wakatoa maelekezo, na mimi kama mtendaji wa kata leo natoa maelekezo ni kwamba kuna maeneo tayari tumeshaandaa. Yale maeneo tutaenda kuyagawa, kukata vipande kulingana na machinga waliopo. Kwa mfano ukienda Tanganyika tunao machinga 429. Sawa bana? Kwa hiyo tutakata maeneo 29 tutawapa. Sawa jamani? Bila kupigana, bila kuumizana. Sasa kwa mujibu wa katiba na kwa mujibu wa sheria hautaki kuvunja amani mahali pote unapokaa, unapoishi.
Kea na nafanya biashara zangu hapa stendi ya Mwaroni. Je, wanasema kwamba mkandarasi ndiye atalala maeneo yale na sisi tunafanya biashara sehemu ile pale na stendi tahamia wapi?
Swali langu ni kwamba kwa mfano waliotoka maeneo ambao ni sehemu ya machinga na wameelekea mbugani kule kupewa maeneo, watu kama hao wanakuwa upande gani?
Kuna watu wanachukua hela za watu wanasema wanaenda kuwaonyesha maeneo mbugani. Mimi nasimamia mradi huu lakini na mbugani nipo. Jana nilikaa na wafanyabiashara kuja mbugani nikamwambia hivi, mbugani hagawi machinga yote hata huyu hata mmoja. Tutaenda na utaratibu ambao umewekwa na mkurugenzi na utakaoendelea huo huo. Kwa hiyo mama, uwe na amani, hakuna aliyegawiwa. Kwa hiyo tunaendelea kuendeleza msimamo ule ule.
Pia salamu za Mheshimiwa Rais na ujumbe wake kwa wananchi hawa ukasikika sawia.
Tulipata nafasi ya kwenda Ikulu Dar es Salaam kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Akasema tunaporudi huku tuwasalimu, tuseme anawapenda sana. Nadhani hiyo mlipokea. Lakini pia rais akatuambia tuwaambie kwamba kuna vitu ameifanya. Kwa mfano sasa hivi anatengeneza standard gauge kule Dar es Salaam mpaka Mwanza, lakini anasema hivi barabara za lami zote ameshatengeneza, amebakiza mikoa mitatu tu, Rukwa, Ruvuma na Kigoma. Anasema hivi tuendelee kulipa kodi, wale wafanyabiashara tuendelee kutoa biashara kwa kukata risiti ya mashine ili zile barabara zote zifanyeje, zifikike. Sawa jamani.
Soko kuu linaanza kujengwa katika mpangilio wa majengo ya kisasa ambapo kwa wakati huu wote wa takriban miaka 2 wafanyabiashara watahamia kata ya Mbugani, mtaa wa Unguja. Mkandarasi wa ujenzi wa soko hili ni Mohamed Builders.